Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha? Yani hakutaki tena. Wasanii muishi miaka 100. Vuta picha, unakutwa na tukio kama hili. Unadhani ingekuchukua muda gani kusahau? Vipi baadaye angerejea, labda ungemsamehe au ndo bye bye, nenda mwenda zako? Ni tukio ambalo linamuonesha mwanafunzi wa kiume ambaye anadaiwa kuwa amehitimu masomo ya chuo, na hapo alikuwa akimvisha pete ya uchumba mchumba wake muda mrefu tu katika kipindi ambacho walikuwa masomoni. Wahitimu wenzao nao hawakutaka kumwangusha kijana huyo aliyeonesha nia njema inayotafsirika kama alikuwa na nia njema hivi yenye dhamira ya kulihuisha na kulihalalisha penzi lao. Sasa cha ajabu ni kuwa hakuwa anajua kama kile anachokiona kuwa ni furaha kwake na katika maisha yake kwa ujumla kingegeuka mara moja na kuwa maumivu makali na fedheha kubwa, tena mbele ya wahitimu wenzao waliohudhuria tukio hilo. Kama ilikupita video hii ama pengine hukuiona, basi sisi tumekuletea ushuhudie kisa hiki ambacho kimegusa hisia za watu wengi. Imerekodiwa kwa kamera ya simu katika bara hili hili la Afrika, ingawa ambao wanaendelea kuisambaza hawajaweka maelezo ya kutosha hasa, lakini kutokana na uzito wa jambo lenyewe tukataka na wewe pia ujaribu kuvaa viatu vya kijana huyu. Baadhi ya walioiona wanasema kuwa kupitia tukio hilo kutamfanya kijana huyu apate wasichana wengine zaidi hata 6 watakaotaka kumsitiri tena kutoka katika kundi hilo hilo kwa kumwonea huruma. Kwa hiyo atajibebea chuma kingine. Wewe unadhani tatizo liko wapi hapa? Unadhani huyo dada pengine anakosa na anapaswa kulaumiwa? Lakini vipi kuhusiana na kijana? Anapaswa kulaumiwa pia au ni wa kuonewa huruma? Weka komenti yako hapo chini, itatufikia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha Ali.